Jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma linamsaka dereva kampuni ya mabasi ya Super Feo Zakaria Mbunda kwa tuhuma za kusababisha ajali iliyotokea alfajiri na kujeruhi abiria wanne. Majeruhi hao wamelazwa katika hospitali ya wilaya ya Tunduru kwa matibabu, hali zao zinaendelea vizuri. Kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma Marco Chilya akizungumza na Mwananchi Jumatatu Disemba 30, 2024 amesema ajali hiyo imetokea majira saa 10 alfajiri katika kijiji cha Kadewele, kata ya Mchangani, tarafa ya Mlingoti, wilaya ya Tunduru. Hata hivyo, amesema basi lenye namba za usajili T 100 1966 DRT aina ya Yongtong lililokuwa likiendeshwa na Zakaria Mbunda likitokea Dar es Salaam kuelekea Songea liligongana kwa nyuma na lori lenye namba za usajili T 955 DGG aina ya Scania lililokuwa likiendeshwa na Juma Mohamed Malindi mwenye umri wa miaka 21 mkazi wa Dar es Salaam, amesema kamanda huyo. Anasema ajali hiyo imesababisha pia uharibifu wa magari yote mawili na majeruhi. Amewataja majeruhi kuwa ni Francis Komba mwenye umri wa miaka 21 mkazi wa Matalawe, Asia Ponela mwenye umri wa miaka 75 mkazi wa Namtumbo, Zuberi Ali mwenye umri wa miaka 55 mkazi wa Songea na Christopher Kazimoto mwenye umri wa miaka 13 mkazi wa Songea. Kamanda Chilya amesema chanzo cha ajali ni uchovu na usingizi wa dereva wa basi, hali iliyosababisha ashindwe kuzuia gari lake kugonga nyuma kwa lori. Hata hivyo, amesema dereva huyo amekimbia baada ya tukio hilo na juhudi za kumsaka zinaendelea. Kamanda Chilya ametoa wito kwa madereva na wamiliki wa vyombo vya moto kuhakikisha wanachukua tahadhari hasa kipindi hiki cha mwisho wa mwaka kwa kufuata sheria na kanuni za usalama barabarani ili kuepuka ajali zisizokuwa za lazima. Na wasihi wamiliki wa mabasi ya safari ndefu hususani za usiku kuhakikisha magari yao yana madereva zaidi ya mmoja ili mmoja anapochoka apumzike na wenzake aendelee na safari. Lengo ni kuhakikisha usalama wa abiria wakiwa kwenye gari.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.